Hongereni kwa ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Hatimaye mmemshusha Masau Bwire.
Asante, tunashukuru.
Tuambie ulikuwa mchezo namna gani? Siku ya leo mashabiki pia tumeona hawakuwapo kwa wingi sana.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji hasa katika mchezo leo, kwa sababu tumepitia kipindi kigumu cha wiki mbili pasina kupata ushindi, mechi ya Wydad pamoja na mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu hii leo kupata ushindi kwa ajili ya kuwafariji mashabiki wetu, lakini vile vile kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu. Simba ni timu ya mpira wa miguu na malengo namba moja ya timu ya mpira wa miguu ni kupata ushindi. Kwa hiyo leo tulikuja hapa kwa lengo la kupata ushindi. Hatukuwa tunaangalia nani anatafuta nini, nani ana shida gani. Sisi ambacho tulikuwa tukiangalia ni kwamba twende tukawape furaha mashabiki wetu. Kwa sasa hakuna ambacho tunakipigania, bali ni kukamilisha ratiba, lakini vile vile kuwapa raha mashabiki wetu kwa kufunga magoli mengi, magoli mazuri. Tumelikamilisha hii leo, limekwisha.
Mipango yenu sasa kama Simba Sport Club, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba kuna Super League ambapo Simba yupo mle ndani, lakini pia kuna maandalizi kwa ajili ya misimu inayofuata, kwa sababu umesema kwamba kwa sasa hakuna ambacho mnakipigania, lakini kuna msimu ujao na wana Simba wanatamani ile misimu minne ambayo mlifanya vizuri irejee tena.
Bado tuna mechi mbili hapa dhidi ya Coast pamoja na Polisi Tanzania. Focus yetu ni kuona tunamaliza kwa ushindi mechi zote mbili hizo, tukusanya alama 6. Baada ya hapo tutaanza kuanika mipango ya msimu ujao, lakini kwa sasa focus yetu ni kuona ya kwamba tunamaliza msimu huu kwa kucheza mechi hizo mbili, na uzuri itakuwa ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumalize hizo, tuangalie mipango ya mwezi ya msimu ujao.
Ahmed, katika siku ya leo uwanja umeonekana kupwaya, haujajaa, na hivi juzi tu takwimu ama kiwango cha fedha ambacho kukodishia uwanja kimewekwa hadharani zaidi ya milioni 5. Ni kama mmeingia hasara katika mchezo wa leo, kwa maana kiingilio hakijarudi.
Ya, mashabiki ni wachache kutokana na matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini kuna wengine tayari wameshamaliza msimu na baada ya mechi yetu na Namungo nilisema wazi kwamba sasa hapa tulikofika kila mtu anachagua cha kufanya. Mwenye kukata tamaa anaruhusiwa kukata tamaa, mwenye mapambano tuendelee kupambana. Kwa hiyo hawa ambao wameona hapa ni wale ambao bado wanaendelea kupambana, na wengine wengi wamekata tamaa, kila mmoja na haki yake. Hawakuridhishwa na mwenendo wa timu na hawajafurahishwa kuona kwamba timu inamaliza msimu pasina kupata kitu. Kwa hiyo wameamua na wenyewe wakae zao nyumbani, wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Kila mmoja anatimiza haki yake ya msingi ndani ya Simba.
Inawaumiza kwa kiwango gani kuona ile support mliokuwa mnaipata hamuipati sasa?
Ya, inatupa somo, sio kutumiza, kwamba hawa watu wanakuja uwanjani kwa ajili ya matokeo na wala sio kwa ajili ya ukubwa wa timu wala kwa jina la timu. Kama hupati matokeo hawawezi kuja. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawapa matokeo mashabiki, matokeo ya kuwafurahisha. Kama unashinda michezo manake watu watakuja tu uwanjani. Kwa hiyo uchache huu wa mashabiki ni alam ya kutukumbusha kwamba wao huwa wanakuja uwanjani kuja kufuata matokeo. Hivyo ni jukumu letu sisi kama Simba kuwapa hawa mashabiki matokeo na sio kitu kingine.
Wanaosema kwa sasa Simba hang'ati, Simba haumizi, Simba hana furaha kama aliyokuwa nayo, hii inawaumiza kisaikolojia wachezaji na benchi la ufundi, nyinyi viongozi kwa kiasi gani?
Simba ngati, sijaelewa.
Yaani Simba sio yule ambaye wamemzoea wao kwamba Simba ushindi goli 7, ushindi anapata ligi, amebeba FA na vitu vingine pia. Kimataifa pia yuko vizuri.
Nazungumzia ushindi, nazungumzia ubingwa, sijakuelewa.
Yaani kwamba kiwango cha Simba sio kile ambacho kilizoeleka misimu kadhaa iliyopita.
Tulishaweka wazi kwamba hatujakuwa na misimu mizuri misimu hii miwili. Mambo mengi hajaenda sawa kwa upande wetu, ndio maana tunapoteza kila kitu ambacho tulikuwa tunakipigania, na sisi tumeshaona shida iko wapi. Kwa hiyo tunajikita zaidi kuangalia ni vipi tunakwenda kuboresha timu yetu ili tuwe na misimu mizuri huko mbeleni.
Wachezaji inawaumiza hiyo.
Inaumiza kwa sababu kwanza wanaitumikia timu kubwa, na sifa mojawapo ya timu kubwa, watu wanahitaji ubingwa, wanahitaji ushindi, wanahitaji matokeo chanya kila siku. Kwa hiyo inaumiza kuona hawapi kitu kile ambacho wanahitaji. Lakini vile vile wachezaji wanaona ya kwamba tunawanyima watu furaha ambayo wameichagua Simba kwamba wangeipata hiyo furaha. Kwa hiyo hata wao inaumiza, lakini hakuna binadamu ambaye anaweza akafurahia mambo yake Anaenda kombo, labda huyo awe punguani, lakini binadamu aliyekamilika akiona mambo hayaendi sawasawa lazima aumie na aangalie ni kwa namna gani anaweza kupambana ili kutatua hayo mambo ambayo hayako sawasawa.
Semaji, zungumza sasa na wanasimba kwa sababu michezo miwili bado ipo na mnawahitaji pia.
Ya, bado michezo miwili, kwa hiyo tukutane na uzuri yote itakuwa hapa hapa Azam Complex. Kwa hiyo tukutane wanasimba Azam Complex, tuje tumalizie msimu. Tumeshakubali ya kwamba msimu umekwisha, tumeshanawa mikono. Sasa tunakwenda kumalizia mechi zetu mbili za mwisho, na katika mechi zetu mbili za mwisho hizi sisi kama Simba tunakuja kuenjoy tu, kwa sababu sisi maisha yetu mpira, na mpira kwetu sisi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakuja hapa uwanjani kwa ajili ya kuiona Simba yetu na kufurahia tu, wakati huo tukiwa tumeshanawa mikono na tukijiandaa sasa tunaanzaje msimu ujao. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba, vilio vyao tumevisikia na tunavijua, kwa sababu hata sisi tunaona wapi pana upungufu, tunakwenda kufanya hayo marekebisho ili msimu ujao tuwe kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tushirikiane, tumalize mechi mbili hizi za mwisho, baada hapo tuanze mipango ya kuboresha timu kwa ajili ya msimu ujao.
Shukrani.